Toke magumu napitia mama, pake dunia ninaichukia.
Mume wangu, mimi natoka mara moja.
Naam. Sawa.
Sasa Najma akirudi, nimemwekea chakula hapo, utamsaidia kumwambia.
Oh. Lakini mke wangu uwe makini na hivi vyombo navyoviweka hapa. Maana jua hili utanipa gharama ya kununua vyombo kila siku.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Na kama ukiwa utaondoka, mlango utafunga na funguo utaweka pale tunapowekaga.
Uwe makini sasa huko unapoenda. Ah, sawa.
Wapi tena? Kwa hiyo umesahau kama leo ni ahadi yetu?
Sikia Manajma, kuna mchongo nilikuwa nausikilizia sasa, kuna mambo tu ameenda fyongo, kwa hiyo mchongo hujatiki. Yaani kiufupi hapa sina hela.
Unasemaje? Yeye ni wewe mbona mbabaifu lakini, eh? Kila siku unaniambia kesho, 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 nimechoka hiyo kesho. Kwa hiyo mchongo haujatiki leo, haya lini?
Ishi kwamba michongo, kuna mchongo unausikilizia. Afu unafikiri wanaume hela tunaokota? Nikipata hiyo hela mi nitakupa, tatizo liko wapi?
Umezidi lakini kunizungusha. Yule mtoto kama amekushinda, bora uniambie tu kuliko unaniachia mimi kila kitu. Afu nikija kukwambia ni unawaka, unajua ile.
Sikia. Yule mtoto si wa kike. Wewe na Yesu umeshindwa kumlea. Tafuta mwanaume muozeshe, mimi nitakuja kuchukua mahali yangu.
Unasemaje? Jamani, mimi wanaume wengine kuzaa nao sisi wanawake tunakurupuka. Yaani anakera sana huyu.
Toka uondoke magumu napitia mama, pake dunia ninaichukia. Umeondoka mama, ungekwepo mama, mama, ningefurahi sana mama. I miss you mama.
Uko sherehe au sio?
Sana.
Acha ushamba washe wenyewe.
Kiwache bwana.
Babu chukua washe mwanangu, machepele mengi ya nini babu?
Mapozi.
Chukua light. Au sema nini mwanangu? Wewe sio mtoto mzuri pale, mtoto cheupe. Wewe mwanangu fikie wewe mwanangu. Unaonaje ukala yule mwanangu?
Sema mwanangu unazingua mwanangu. Ina maana hujui kama yule ni mtoto wa mke wangu.
Wewe choko kweli wewe. Umemzaa wewe yule.
Mwanangu maneno gani hayo mwanangu?
Sababu mwanangu tangia mimi nakujua wewe. Yule shemeji wewe mwaka wa 8 wewe mwanangu. Uko naye atemi mate, agizi udongo. Uko naye tu yani kama bibi yako, au sio? Wangu wewe una shughuli wewe.
Oa hizi bangi za mchana ndo zinakuzuzua au sio?
Au sio mimi bangu? Lipia fidia zako. Wewe dogo anaenda shule. Unamlisha, unamvesha. Lipa fidia. Yule akishakuwa anamkumbuka baba yake. Hapo anakuwa una chako, ushatupa gharama zako choko wewe. Zingatia hiyo mwanangu. Weka akilini.
Sema nini mwanangu?
Sema
Ushanitibua, acha mimi nijichenge, shika vitu vyako.
au sio mwanangu? Baridi. Yaani nimekusha kuelekeza mwanangu, hadi mimi mtoto nimsomeshe mimi. Mimi nimlishe, nimveshe. Mtoto sawa kwangu mimi. Choko na mlea na ndimu.
Baba sijui mimi mziki wangu sikuthamini.
Bye. Choko.
Oh, lo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga na roho inauma mama, Nikikumbuka ya nyuma na tena ina.
Ila kweli alichoongea mshikaji kiko sawa, maana mifano ipo mingi sana tumeona. Mtoto unamgharamikia, mwisho wa siku akishafanikiwa anawakumbuka wazazi wake. Ni bora nijilipe mapema.
I miss you mama. I miss you mama.
Sasa Nachi, ilo daftari langu ukalikopi unirudishie. Mi baadaye nataka nisome. Sasa nimekuelewa, nitakuletea. Shikamoo baba.
Marahaba. Umerudi muda mrefu?
Ndiyo.
Mama hujamkuta?
Sijamkuta.
Ah, sawa.
Vipi shoga yangu, mbona unaongea mwenyewe?
We acha tu shoga yangu. Kama ningekuwa naweza ningerudisha wakati nyuma. Ulinishauri vya kunishauri kuhusiana na baba Najma, ila leo yamenitokea puani. Yaani nimempa saluti yule mwanaume. Si unajua mwanangu shule yake ile anasoma, ada nalipa kwa awamu mbili. Kwa hiyo ile ya kwanza imepita, sijapeleka. Hii hapa sasa natakiwa nimalizie. Kila siku ninakuwa namwambia njoo uchukue kesho. Leo yani ilikuwa ndio siku muhimu ambayo tumekubaliana anipe ile hela. Nimeenda pia amenipiga kalenda.
Lakini nilikwambia shoga yangu, ukawa unisikilizi. Wanaume wengine unaangalia sio wa kuzaa nao. Nilikuwa nikikushauri unaniona mbaya. Umeona sasa kinachokutokea?
Yaani hapa sasa hivi yani hata usinilaumu shoga yangu. Kwa sababu yani hapa sielewi, nimechanganyikiwa. Kama unao hiyo pesa naomba niazime. Kwa sababu kile kiasi unajua ninachotoaga.
Sawa, basi baadaye utanitafuta.
Kweli? Poa.
Haya.
Yaani sikufanya makosa kuchagua rafiki kama wewe.
Haina shida shoga yangu.
Toka uondoke magumu napitia mama, pake dunia ninaichukia. Umeondoka mama, ungekwepo mama, mama, ningefurahi sana mama.
Najma,
I miss you mama.
umeshiba?
Ndio baba, nimeshiba.
I miss you mama.
Hebu njoo ndani mara moja.
I miss you mama.
I miss you mama. Toka uondoke magumu napitia mama, pake dunia ninaichukia. Umeondoka mama, ungekwepo mama, mama, ningefurahi sana mama. I miss you mama. I miss you mama. I miss you mama. I miss you mama.
Sikia, hiki kitendo ambacho tumekifanya nikikisikia kwa mtu, hata mama yako asijue, ole wako nikisikia na kuchinja. Umenielewa? So itike itike tu sawa, afu nikisikie na kuchinja.
Dunia ninaichukia. Umeondoka mama, ungekwepo mama, mama, ningefurahi sana mama. I miss you mama.
Wewe Naji, mbona hivyo mwanangu? Kuna nini? Mbona unalia?
Kanichapa.
Mwalimu amekuchapa tangu shule hadi unalia hadi huko nyumbani? Mwanangu unadeka wewe. Amekuchapa umefanyaje? Baba amerudi?
Baba hajarudi.
Haya, pole mwanangu, chukua vyombo hivyo uweke huku sawa?
Sawa.
Pole mwanangu.
Toka uondoke magumu napitia mama, pake dunia.
Nimefanya nini mimi? Hivi zilikuwa ni akili zangu kweli? Maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Hivi kwa mfano ndio yule mtoto amemwambia mama yake, nitaiweka wapi sura yangu mimi? Ila hapana, hawezi kusema kwa kumtishia vile. Amna, hawezi kusema, hawezi.
Sasa Naji, kama babako anakufanyia vitendo hivyo, unashindwa nini kumwambia mama yako? Hapana, naogopa kanitishia kwa jinsi alivyo, ataniua kweli. Kama wewe kakutishia, hiyo kazi niachie mimi, mimi nitamwambia mama yako. We iache kama alivyo. Siku zote wahenga husema hivi, uficha maradhi kifo mumbua.
Toka uondoke magumu napitia mama.
Kulikoni tena mke wangu?
Mume wangu, mimi nimekuita hapa Kwa sababu ya mtoto wetu Najma.
Najua.
Najma simuelewi.
Kafanya nini tena?
Yaani kuna kitu kinamsumbua ila sijajua ni kitu gani.
Kuna kitu kakwambia?
Hajaniambia chochote kwa sababu hataki kusema, yaani ukimuuliza asemi, hamna kitu, hamna kitu wakati hayuko sawa. Yaani kuna kitu mimi najua kinamsumbua ila sijajua ni kitu gani kwa sababu hataki kuniambia.
Lakini mke wangu, usiendelee sana kumuuliza maswali. Sawa? We mwache, ni utoto tu.
Da. Sio kwa hivyo alivyo sasa. Maanake yani da hadi mimi hapa ananipa wasiwasi.
Kwa mama.
Wewe Najma, njoo hapa. Uko shule unakuwa unachezaga michezo gani ya ajabu?
Mama.
Hamna michezo. Sikuelewi. Yaani leo kuna mambo nimeona sielewi kabisa. Naomba uniambie kila kitu, usinifiche. Unafanya nini huko?
Hamna mama.
Najma, unasema hamna kitu? Nitakupiga. Nadhani unanijua. Nitakuwasha mpaka ukojoe dagaa. Na unajua hasira zangu nikikushika. Naomba uniambie kila kitu. Naomba uniambie. Najma, niambie.
Mama,
Najma, naomba uniambie. Naomba uniambie Najma. Hapo hujui mimi ninavyojisikia. Nitakuumiza. Nitakuumiza Najma. Naomba niambie. Nani anakufanyia hivyo vitendo? Ni nani?
ni baba.
Baba. Najma. Umesema ni nani? Baba. Mungu wangu. Mwanangu.
Nilikwambia lakini mke wangu, hii Simba bado haina muunganiko. Hebu angalia mkwala. Angalia mke wangu.
Nakuuliza wewe ni wa kunifanyia mimi hivyo?
Mke wangu, mimi nimefanya nini tena?
Haujui ulichokifanya. Si ndio? Haujui ulichokifanya, si ndio? Jua kali. Wewe ni kuniharibia binti yangu. Wewe ni kuniharibia binti yangu jua kali.
Hapana mke wangu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Jua kali ni kuniharibia binti yangu. Mimi siwezi nikakubali. Jua kali ni kuniharibia binti yangu mimi wewe. Yule kama mwanao jua kali. Yule kama mwanao. Jua kali, kwa nini umenifanyia vile mwanangu?
Hebu nisikilize.
Sitaki kusikia.
Nisikilize mke wangu, nisikilize mke wangu, nisikilize.
Jua kali mimi nakufunga,
Tulia mke wangu.
Jua Kali nitakufunga mimi.
Hebu nisikilize basi mke wangu, nisikilize basi, nisikilize mke wangu, nisikilize.
Siwezi kukusikiliza Jua Kali.
Hebu nisikilize mke wangu, nisikilize.
Umeniharibia mtoto wangu.
Nisikilize. Hapa.
Umeniharibia mtoto wangu.
Nani kasema?
Umeniharibia mtoto wangu Jua Kali.
Tulia basi mke wangu.
Niache.
Hebu nisikilize basi mke wangu. Hivi unavyoona mimi naweza nikafanya kitu kama hicho?
Haya ndio mapenzi. Haya ndio malipo ya mapenzi yangu, si ndio? Iko wapi thamani ya mtoto wangu? Iko wapi thamani ya mtoto wangu Jua Kali? Yule ni mwanafunzi na ni mdogo, maskini ya Mungu, miaka 7. Unamfanyia kitendo kama kile kwa sababu hujamzaa, si ndio?
Mimi wa kufanya hivyo mke wangu? Mimi wa kufanya hivyo?
Kwa sababu hujamzaa, sio mtoto wako Jua Kali. Umeniharibia binti yangu na umemharibu kisaikolojia. Ustahili kuwa uraiani Jua Kali na kufunga, I swear. Sitakuacha salama.
Hebu sikiliza mke wangu basi.
Siwezi nikakusikiliza.
Hebu sikiza. Poa basi.
Yaani hapa naongea, unaniona ni mwanamke nipo peke yangu. Nitampigia simu babake, nitaongea naye na tutakutafuta hata ukikimbia. Serikali ina mkono mrefu. Popote utakapoenda itakukamata. Kariri maneno.